Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo. Leo nataka tukumbushane juu ya jambo moja kwamba dunia hii tuliyopo, Mungu ametuweka si kwa bahati mbaya, ametuweka kwa makusudi maalumu. Kila mtu kampa kazi yake, assignment ya kuja kufanya kwenye hii dunia. Lakini kinachokuja kutokea, tunajikuta sasa kuna, tusemaje, kuna drama nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea. Unashangaa unaweza ukaumizwa labda kimapenzi, unaweza ukaumizwa na rafiki yako, na familia, unaweza ukajikuta dunia yenyewe jinsi inavyokwenda, watu wanavyoamua, mfumo wa maisha unavyoenda, unajikuta sasa unakosa muda wa kuweza kujitafuta wewe, lakini una akili yako na moyo wako una concentrate katika kuweza kufanya namna gani unaweza ukaendana na watu jinsi wanavyotaka, namna gani unaweza ukafanya vile vitu ambavyo dunia inakuwa inataka uvifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unashangaa mwisho wa siku tukija kutafakari, mwisho wa siku muda umekwenda, siku zimekwenda, tunakuja kuangalia nyuma, naona sasa nini maana ya maisha? Niliishi siku gani? Hivi ni kweli nimewahi kuishi? Unajikuta kwamba ulitumia muda mwingi katika vitu ambavyo havina msingi. Ulitumia muda mwingi katika kuwaza wale waliokuumiza. Ulitumia muda mwingi katika kuwaza, oh, sasa nitampeleka mtoto wangu shule gani nzuri, hapa sasa nitanunua gari gani kali, hapa nita... Yaani muda mwingi tunakuja tunaspendi kwenye vitu very normal, lakini tunashindwa kuelewa na kukumbuka kwamba sisi hatujaja hapa duniani kwa bahati mbaya. Tumekuja hapa duniani ili tuweze kufanya yale makusudi ya Mungu, tuweze kuwapa watu neema, nani, habari njema, tuweze kuwapa watu habari ya neema, jinsi gani Mungu amefanya vitu vyote tayari kwa ajili yetu, jinsi gani ukombozi Mungu alioachilia kwa ajili yetu, kwa namna gani unaweza ukatunufaisha sisi ambavyo tunakuwa tunaishi kwenye maisha hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu mtazamaji, kwenye dunia kuna drama nyingi, kuna mambo mengi, na tusipokuwa makini tutajikuta muda wetu wote tumetumia katika kuweza kuwafurahisha watu. Kumbe mwisho wa siku watu nao walikuwa busy na wenyewe na majukumu yao na mambo yao, ila wewe ulikuwa unataka kucompete, ulikuwa unataka kushindana na mimi nitaonekanaje, watu watanionaje. Usijali nani anakuonaje, lakini angalia Mungu aliyekuumba wewe anasemaje kuhusiana na wewe. Jiasesi, je, ninafanya yale Mungu alioniambia niyafanye? Je, mali zangu, pesa zangu nina invest katika kile Mungu alichoniambia nikifanye? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, hivi vingine wote nini mtazidishiwa. Kwa maana kumbe tukishamtafuta Mungu na haki yake, kila kitu Mungu atatuzidishia, ili kila kitu kiweze kwenda vile ambavyo Mungu alitaka kiweze kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu mtazamaji, tuweze kumkaribia Mungu. Anasema mkaribieni naye atawakaribia. Mkimbieni shetani naye nini atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sijui niseme kwa namna gani ili tuweze kuelewana ndugu mtazamaji, lakini neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja na wewe, aweze kukupa hekima uweze kuelewa sababu ya wewe kwa nini unaishi kwenye hii dunia. Hujaja kuzulula, hujaja kwenye hii dunia kwa sababu tuoe huyu fulani itakuwaje. Umekuja kuishi. Kuishi kwangu ni Kristo, lakini kufa nako ni nini? Ni faida. Hakikisha unaishi katika lile kusudi ambalo Mungu amekuambia uje ufanye kwenye dunia. Utajuaje? Wewe ukianza kuhusiana na yeye ambaye ni nani? Ni Mungu. Yesu Kristo ndo nani? Intermediator. Yesu Kristo ndiyo kipatanisho chetu kati ya Mungu na nani? Na mwanadamu. Kwa sisi tukiwa na Yesu Kristo ambaye ni njia, kweli na uzima, kila kitu kitakuwa sawa kwetu. Na Yesu Kristo ndio neno mwenyewe, neno la Mungu, na lile neno likiwa ndani yetu, kila kitu kitaenda vile ambavyo inabidi kiende. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Lakini kumbuka, hali yoyote ile ambayo unakuwa unapitia, shida yoyote, changamoto yoyote ambayo unakuwa unapitia, kumbuka kwamba Mungu yuko upande wako, na Mungu akiwa upande wako, hakuna atakayekuwa kinyume chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, nakupenda sana and Mungu azidi kutubariki sana, kwa sababu okay, tunasema ashatubariki kwa baraka zote za nini, za rohoni. Kwa hiyo ni sisi jukumu letu kuweza kujua yale aliyofanya tayari, baraka ambazo ameshaachilia kwa ajili yetu, ili tuweze kuenenda katika hizo. Nakupenda sana ndugu mtazamaji. Haleluya.